Na kutangazia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ni mimi Mwalimu Al Habibi Yahya At-Tanzani. Mada mezani tunazungumzia habari za watu kufungua ruhani wao kama vile ambavyo wanauliza. Watu wengi huuliza katika WhatsApp, wengine ucomment katika channel za Facebook na YouTube wakiuliza. Na wengi unipigia simu direct usema mimi nataka kumfungua ruhani wangu. Nimeeleza sehemu kadha wa kadha, nikasema waweza mfungua kwa kutumia baadhi ya nyungu safi, nyungu chafu na baadhi ya bukhuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizihorodhesha mashehe zetu na walimu wetu wenye kutegemewa. Lakini pamoja na kujifungua huko, ndugu zanguni, utaweza kufunguka kwa kutumia hizi bukhuli kama utakuwa hauna vizuizi vikuu vitatu. Pana vizuizi vikuu vitatu ukiwa navyo hautaweza kujifungua, hautoweza kujifungua. Kizuizi mojawapo, usiwe una sihiri katika mwili wako, usiwe una uchawi, usiwe umerogwa. Kizuizi cha pili, usiwe una masala ya jadi yamekulalia au jadi ipo juu yako au ipo chini yako au imelala. Jadi, kuna jadi iliyolala, kuna jadi iliyoamka, kuna jadi ambayo imesisimuka, imecharuka. Yaani usiwe na hizi tatizo za kimila, tatizo za kidesturi, tatizo za kijadi, usiwe nazo. Hili la pili. Lakini la tatu, usiwe na lifestyle zenye utata. Yaani yale maisha unayoishi usipatikane utata katika yale maisha. Kwa hiyo wewe ukiwa umepukana na haya mambo matatu ndio unaweza ukajifungua mwenyewe. Lakini kama utakuwa una vifungo hivi vitatu mojawapo au vyote, wewe huwezi ukafunguka au ruhani kama utajifungua mpaka ufunguliwe hivi nini? Hivi vifungo. Hata watu uulize, mimi nitajifunguaje jadi? Nitajifunguaje uchawi? Utajifunguaje wewe si mtabibu? Haya ni mambo ya kitaaluma, wafuate wenye kujua. Wafuate wenye kujua kusaidia wakufungue. Maana sasa kuna watu wengine wanajua nataka kufanya kazi za uganga, mimi hata siwaelewi. Usema nauliza nitaweza kujifungua jadi, kujitengeneza jadi, ama nitawezaje kujitoa uchawi? Hasa wewe ni mganga. Kama wewe ni mganga niulize sasa nikwambie ili uwasaidie wagonjwa wako. Lakini from nowhere wewe uwezi tu eti yaani mambo ya taaluma ndugu zangu, ni mambo ya taaluma, wanahitajika wapatikanike watu wenye hizo taaluma ili waweze kuzifanya au waweze kukufanyia. Kinyume na hivyo hauwezi ukafikia katika malengo, hufikii katika malengo. Kwa hiyo moja kwa moja wapo wanaweza kujifungua kwa sababu wao hawana vizuizi, hawana vifungo. Lakini pia aghlabu bora ya mambo ni kufunguliwa, si kujifungua mwenyewe, kwa sababu huu si mchezo wa kuigiza. Kila kitu na watu wake. Tukizungumzia masala ya kuimba leo, pana watu wa kuimba, sio sisi wataalamu hayo mambo, sio twagusia. Pia ukizungumzia masala ya tiba, wapo watu wake wa tiba. Ukizungumzia masala labda ya mpira, wapo watu wa mpira wanaweza kuyachambua, kuyazungumzia. Pia wako wataalamu wa kucheza. Mimi siwezi nikasema leo Al Habibi nataka kuzungumzia mpira, mimi sifahamu. Yaani namba unayojua katika mpira namba moja kama ni kipa, ndio nayejua mimi kazi yake ni mwingine wote mimi sifahamu wakoje. Yaani ni mpira ni kushoto na mimi sijui chochote kuhusiana na mpira, sijui. Si fani yangu na sipendi, haupo kwenye damu yangu, afadhali mziki lakini si mpira. Kwa hiyo huwezi kusema leo utajifungua mwenyewe, taaluma hiyo umeitoa. Yaani mambo ya kitaaluma wao wanajua wanaangaliaje. Kama watu wa kubeti, huwezi ukakurupuka ukasema nenda kubeti, wao wanajua wanapataje hizo pesa. Kwa hiyo na saa zangu ni hizi. Min alladhina yasma'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.